Miwili ni kwa wakuu wa idara ambao wamemaliza muda wao. Hiki ambacho kinaenda kwa mfanyakazi bora kwa mwaka huu, Employee of the Year 2023-2024, imeandikwa hivi: This certificate is awarded to, hapa nimtaje jina, Barikieli Yotham Boy.
Pigeni makofi mengi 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 mengi. Kama umetajwa na jina lako huko hapa, njoo basi hapa mbele uje uchukue cheti chako. Asante.
Barikieli asimame.
Nimeambiwa umepata udhuru.
Yupo kwenye semina basi, mwakilishi.
Okay.
Mnamalizia maneno mengine ameandika for the merit and the good outstanding of his work in our hospital. Hongera sana. Mwakilishi.
Anayepokea kwa niaba Matron, tuje tu.
Sujudu, nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako.
Hivi viwili nimesema ni kwa wakuu wa idara ambao wamemaliza muda wao. Kabla ya kusoma majina yao nitasoma ujumbe. Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to has been consistently noticed to be a good leader in maternity ward at this institution for the year 2021 to 2023. Huyu ni Violet.
Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya
Maneno yamebadilika kidogo, lakini nitasoma maneno yake. Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to has been consistently noticed to be a good leader in general ward at this institution for the year 2022-2023. This is Helena Waziri.
Weka makofi mengi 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 mengi. Helena Waziri ulipo, Helena Waziri.
Jina lako. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu nitakuimbia zaburi.
St. Gemma Day,
Upendo, huruma na huduma.
upendo, huruma na nini? Na huduma. Aha, kumbe mmeshajua hili jambo. Sasa kwa niaba ya shirika na kwa niaba ya mama mkuu ambaye hayupo, nasimama mbele yenu kutoa neno la shukrani. Kwanza tunamshukuru Mungu. Hebu tumpigie makofi Mungu, miaka 20 ni mingi.
Weka makofi mengi mengi.
Basi pili, baada ya kumshukuru Mungu, ninawashukuru na tunawashukuru wale wote ambao ni wahudumu, kuanzia wa kwanza aliye kiongozi mpaka aliye wa mwisho. Tuwapigie makofi. Kama wamiliki wa hospitali hii, tunaomba huduma iendelee kuwa bora. Tunaomba uaminifu katika shughuli ili jina la St. Gemma liendelee kung'aa. Ni kweli hapana?
Kweli.
Tupige makofi basi. Na kwa vile wamekula kiapo, waliokula siku zilizopita, waliokula kiapo leo, tuna imani kwamba hospitali hii itaendelea. Mwanzo huenda ukawa ulikuwa mgumu, Lakini naona kama tumeanza kutembea kwa hatua za uhakika. Basi tumshukuru Mungu na tuendelee kuiombea hospitali yetu. Niwashukuru wale wote mliohudhuria ambao sio wahudumu wa hospitali hii. Nikianza na waimbaji. Jamani, wameimba vizuri? Wameimba vizuri, piga makofi. Basi mashirika mbalimbali ambao mmekuja, tumeungana pamoja katika kumshukuru Mungu na wengine wote ambao wako hapa. Asanteni sana kwa kuifanya hii Gema Day kupata joto la upendo kama tulioupata hivi. Asanteni sana.
Ongeza Santi Gema Day, upendo, huruma na huduma. Asante. Basi naomba sasa nimkaribishe mganga mfawidhi kwa ajili ya kuja kutoa neno. Baada ya hapo baba atakwenda naye kuzungumza. Mganga mfawidhi, karibu sana hapa Mr. Eric.
Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Awali kabla ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya uhai na kufanya siku hii kama ambavyo inaweza kuonekana. Wapendwa au wapendwa mapadri, watumishi na mafrateli, wanakwaya, wafanyakazi wa Mtakatifu Gema, wauguzi, madaktari na wale ambao sio madaktari, pamoja na wageni wengine waalikwa, nirudie tena kusema na pasipo kumsahau MC, tumsifu Yesu Kristu kwa mara nyingine. Asante sana. Sasa nimeambiwa nitoe neno moja tu la shukrani, lakini naona kama neno moja bado halitanitosha, niseme matatu. Basi kama ikikupendeza MC, naweza kuendelea kusema mawili matatu. Kwa hiyo awali ya yote nipende kwanza kushukuru sana Baba Padri, muongozaji wa misa pamoja na wengine kwa mafunzo mengi ambayo tumeyapata kutoka kwenu, kwa sababu kila siku tumezoea kupeana mafunzo sisi kwa sisi, labda wametuzoea, akiona hili kinipo hapa wamenizoea kila siku, lakini kwa ujio wenu tu kuna kitu tumepata kujifunza kutoka kwenye mahubiri, kutoka kwenye masomo, tukiwa hapa kwa pamoja. Ni kitu ambacho mimi nimefurahi na nimekili appreciate, kwa sababu yeye yeyote ambaye hataki kujifunza atabaki kuwa mzee, iwe ni kwenye miaka 20 kama tunayoazimisha leo ya Santi Gema, iwe ni kwenye miaka 80, lakini anayependa kujifunza ataishi mchanga daima na milele mpaka Mungu atakapomchukua. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni kwa upande wa kwanza. Lakini kwa upande wa pili, nipende pia kuwashukuru watumishi wa Santi Gema, na kwa namna fulani mmeapa kiapo, basi siku ya leo iwe kwenu kama ni kumbukumbu, ni nini tumeweza kufanya kwa kipindi chote toka tumeajiriwa, kila mmoja kadiri ya mkataba wake mpaka leo. Ni yepi mazuri tumefanya, ni wapi mapungufu yalikuwepo? Basi ni wakati wa kujitafakari. Kama kuna kitu hakikwenda sawa baina yetu sisi kwa sisi, sisi na tunaowatolea huduma, basi tujitathmini, tuweze kubadilika, tufanye internal change ili tuweze kuimprove na kuweza kuendelea zaidi mbele na sio kurudi nyuma. Kwani sisi mpaka tulipofika sasa hivi, japokuwa tunakwenda taratibu, lakini hatukubali kurudi nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapokuwa tunafanya kazi, tunakutana na vitu vingi. Lakini tu Baba Padri niweze kuambia kwamba tunakutana na wagonjwa, lakini mgonjwa aliyelala kitandani wakati mwingine amekuja anahudumiwa au anauguzwa na ndugu. Lakini tu Baba Padri nikwambie kwamba kumbe ndugu anayeuguza ndo mgonjwa zaidi kuliko mgonjwa aliyelala kitandani, kama ulikuwa ufahamu hilo. Hivyo basi, Kupitia hivyo, nipende tu kuwakumbusha kwamba kero yako ndio wajibu wangu mimi. Kwa hiyo kero anayokupa mgonjwa au atakayokupa mhudumu au anayemuuguza, hiyo ndio wajibu wako wewe. Kwa hiyo leo niwakumbushe watumishi wa St. Gemma, kuanzia getini, watu wa usafi, wauguzi na madaktari, tukumbuke kwamba kero yako ndio wajibu wangu. Sawa sawa jamani? Hivyo twende tunakumbuka tukiwa hivyo. Na kila siku tusichoke kuisha kuendelea kujifunza mpaka pale tutakapokuwa Mungu ametupenda zaidi. Lakini natumaini pia Baba Padri, kwa wakati fulani hata ukifa bado sisi tunaamini unaendelea kufundishwa. Sababu ukifa tunachukua mguu huu tunausogeza hapa, mkono huu tunaleta hapa, tunaifunga, unaelekezwa pale, unafundishwa. Kwa hiyo tusikate tamaa na tuendelee kujifunza kila siku na kupata mafunzo kutoka sehemu mbalimbali. Lakini mwisho kabisa nisiwasahau wanakwaya. Kwa kweli mmetoa burudani safi kabisa, mimi nimefurahi. Na nilikuwa tunajaribu kumuuliza sister hapa, alikuja pale akaniambia kuna kwaya inakuja, kuna requirements fulani. Na mimi sister nitapenda hii kwaya walau tufike pale nyumbani waimbe tu, watoe burudani. Waniimbe pale tutoe burudani, tufurahi. Kwaya kwa kweli ni nzuri, nimefurahi. Kwa hiyo timu nzima ya kwaya, I really appreciate kwa kile ambacho mmeweza kukifanya. Lakini mwisho, kabla ya mwishoni, niweze tu kusema kwamba hospitali hii imekuwa ni hospitali teule ya wilaya ya Jiji kwa wale ambao walikuwa wafahamu. Na kutokea mwaka huu 2004 ilipokuwa imeanza kama kituo cha afya, ikiwa ina uwezo wa total capacity bed ya vitanda 72 vya kulaza wagonjwa ndani, na sasa tumefika vitanda 106, ambapo tupige makofi kwanza. Sasa kwa sasa hivi, kwa wale wengine ambao bado mlikuwa hamjapajua sana St. Gemma, tunazidi kukua na tunatoa huduma kwenye vitengo mbalimbali. Nikiliacha bila kulisema hivi sitajisikia vizuri. Hapa tunatoa huduma mbalimbali zikiwepo huduma za upasuaji upande wa uzazi na zile ambazo sio za upande wa uzazi, lakini tunalaza pia wagonjwa wa magonjwa ya ndani, pressure, kisukari. St. Gemma hapa hapa tunalaza watoto wadogo, alafu tuna huduma nyingine, kwa mfano huduma ya meno, huduma ya macho, huduma ya mionzi. Hapa kuna x-ray safi kabisa utaipata pale, kuna ultrasound au kwa lugha ya wenzetu kwa Kiingereza tunasema chirole, kipo pale. Kwa hiyo karibuni wenye chirole tuje pale, huduma ipo. Na zaidi ya hapo tunatoa huduma Baba Padri hapa ambayo ni tofauti. Tunatoa tu hospitali mbili hapa au tatu Dodoma nzima hii. Benjamin Mkapa utaipata St. Gemma hospitali, huduma ya mfumo wa uchunguzi wa mfumo wa chakula kwa kutumia endoscopy tunazitoa hapa. Makofi kwa St. Gemma tafadhali. Kwa hiyo sasa tunawaalika watu wote na huko mnako kwenda, kuna shida ya vidonda vya tumbo, kuna shida ya kuchunguza mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, karibuni St. Gemma. Na sasa tumeifanya St. Gemma kuwa Center of Excellence kwa huduma za wagonjwa. Asanteni sana, niwashukuru na mkayaishi yale ambayo mababa padri wametuambia na haya ambayo tunaweza tukayasema. Niwatakie siku njema na utendaji mwema wa kazi kwenu. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kabla sijasema neno, nimesali au tumesali pia na mapadri wenzangu watatu. Imekuwa ni baraka siku ya leo kuwepo na mapadri hawa, mababa hawa. Basi napenda nichukue fursa hii sasa kuwakaribisha kwa ajili ya kujitambulisha na kusema neno, kila mmoja binafsi. Karibu. Nianze na mwanajubilei.
Kristo St. Gemma Day. Kwa kweli mimi sina maneno mengi, nimefurahi kusali pamoja na ninyi, lakini tunapoadhimisha miaka 20 basi naendelea kusisitiza kwenye kauli mbiu yetu. Lakini upendo huo nadhani Upendo kati ya mmiliki na mfanyakazi, upendo kati ya mfanyakazi na walaji ambao ni wagonjwa. Hicho ndicho ambacho pengine kitatufikisha kwenye lengo. Na kati ya utume ambao ni mzuri sana, ambao hata mwenyewe ninasikia wivu, ni utume wa kufanya kazi hospitalini kuwahudumia wagonjwa, kwa sababu ni utume ambao Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliupenda na aliusisitiza. Kumbe kwa sisi wauguzi tukifanya utume huu kwa uaminifu, ni tiketi yetu ya kwenda mbinguni moja kwa moja. Ninawatakia utume mwema katika hilo, ninaendelea kuwaombea katika sala zangu. Kristo. Naitwa Padre Benjamin Angelus Mwinuka wa shirika la Misionari la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nafanya kazi kama mlezi hapo jirani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Padre Alphonse Martin Fataki, misionari wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu. Nafanya utume wangu katika shule ya Mtakatifu Gaspari, shule ya msingi pamoja na sekondari. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwakilisha ile kadi ambayo ametuletea shule ya msingi. Mimi ninawapongeza sana kwa juhudi zote ambazo mnaendelea kuzifanya katika hospitali hii, katika kutuhudumia sisi sote. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Na ninyi ambao ni watoto wa Nightingale ambao mmerudia leo kiapo, basi muendelee tena katika huduma yenu hiyo hiyo pasipo kuchoka wala kukata tamaa, tukijua kwamba katika kufanya hivyo ndio sisi mikono ya Kristo, macho ya Kristo na miguu ya Kristo. Tuwahudumie watu kwa upendo, kwa huruma na kwa uvumilivu zaidi, kwa sababu wagonjwa wanaokuja hapa kuna wengine wana changamoto zao nyingi. Kwa hiyo kama unakosa uvumilivu, haitakuwa siku ya furaha kwako, haitakuwa kazi ya furaha kwako. Kwa hiyo lazima kuvumilia kila mmoja, lakini zaidi sana kumpokea yote ambaye anakuja mbele ya macho yako. Anapokuja reception pale kwa mara ya kwanza, humfahamu wala wewe hakufahamu. Umpokee vizuri, tena kwa tabasamu, wala hata huna haja ya kukasirika. Hata kama ile pesa inaingia kwenye hospitali, inaingia mfukoni kwako, lakini wewe unawajibika kumpokea vizuri, tena kwa furaha. Mara kadhaa mimi huwa nafanya utundu mtundu, na nilishaikuja hapa nikapita na nikaona vitu fulani, lakini vilikuwa vizuri sana, sio vibaya. Nyinyi mko vizuri sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. St. Gemma Day. Wananiita Padri Furaha John Henjewele. Mimi pia ni misionari wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu. Nafanya kazi katika shule ya sekondari John Merlin kama mkuu wa shule na naishi jumuiya ya Water Project ambayo ni majirani na St. Gemma. Kwa hiyo nimekuja hapa pia kwa niaba ya jumuiya hiyo kuwatia joto majirani kwamba tuko pamoja katika utume wenu. Wenzangu wamezungumza mambo mazuri ambayo naiunga mkono, lakini mimi kama mkuu wa shule daima tunategemea huduma ya kwanza ya wanafunzi wetu ni St. Gemma, na hata kwenye mikutano ya wazazi tunawaambia wazi kwamba sisi mtoto akiugua tutampeleka St. Gemma, ila kama unataka kumpeleka sehemu nyingine nje ya St. Gemma, basi hiyo itakuwa jukumu la wewe mzazi, na utakuja kumchukua mwenyewe shuleni na kumpeleka unakotaka wewe, kwa sababu sisi hatukuamini kwingine isipokuwa St. Gemma. Sasa pamoja kwamba mnaaminika hivyo, na sisi changamoto nayotaka kuambia, na siku moja nilimwambia sisa moja alikuja kutembelea pale shuleni kwamba ni mategemeo si tu ya John Merlin Sekondari na St. Gaspar Primary School, lakini pia ni mategemeo ya kanisa, hasa nafikiri kama sijakosea baba mlezi la Dodoma, sisi kuwa kielelezo cha huduma bora kwa watu. Yaani wakitaka huduma bora kama alivyosema daktari hapa, Center of Excellence, kweli iwe practically kwa matendo, iko St. Gemma. Inapokuwa tunaposikia tofauti, sisi kama wanakanisa tunaumia. Kwa hiyo tunajisikia wanyonge kwamba mbona tunacho cha kwetu, kwa nini hakijibu kiu ya watu?
Kwa hivyo tunategemea kwamba nyinyi muwe jibu hilo. Mimi nina wafanyakazi wengi pale shuleni. Mara nyingi wanaambia, "Father, tunaomba ruhusa, nataka tukacheki afya." Wapi? Tunaenda Ntyuka. Hebu kwani Ntyuka sio nenda, mimi naenda Ntyuka. Sasa mimi nalitaja hilo kwenu. Kwa nini wafanyakazi wetu chaguo la kwanza linatamkwa Ntyuka na sio St. Gemma? Ni kama walivyosema wengine, au sisi pale Jumuiya ya Water Project tuna mgari mmoja wa kuchimba visima umeandikwa hivi: kazi yako ndiyo jina lako. Kazi yako ndiyo jina lako. Sasa je, kazi yako inakutambulisha kama daktari, kama mtoa huduma kweli? Sasa hayo yatathmini na hatimaye kweli una deni la kuitengeneza kazi yako kuwa jina lako. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni mababa kwa utambulisho na kwa neno. Nami basi naitwa Padre Stanislaus Miti, ni mkurugenzi wa mito kiongozi jimbo la Dodoma, ni mhudumu pia wa masuala ya kiroho katika hospitali hii. Maneno yangu ni mawili tu. Cha kwanza ni karibuni na pili ni asante. Karibuni sana St. Gemma Hospital. Si maneno mazuri sana kumkaribisha mtu hospitali, lakini ukweli ndio huo. Hauwezi ukaishi maisha hapa duniani usiugue. Kama basi haujaugua basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naenda kufuata ushauri wa madaktari mbalimbali wakina Janabi na wengine. Lakini basi tufike hospitali kwa ajili ya kusali kama hivi. Karibuni tena mwakani, na mkipata mwaliko wote mje tusali pamoja. Lakini karibuni kuja kuwafariji na kuwatia moyo wagonjwa, matendo ya huruma. Msianze kutafuta hospitali tuenda kufanya hapo matendo ya huruma. Basi St. Gemma ipo na ina wagonjwa kila siku, wanatuhitaji hao wote kwa ajili ya mahitaji yao ya kimwili, vile vile ya kiroho. Karibuni sana St. Gemma Hospital. La kwanza. La pili ni asante. Nawashukuru nyote kwa kushiriki adhimisho hili la misa takatifu. Nikianza na mapadri hapa. Jana nilikuwa naongea na sister mmoja wapo ambaye anafanya kazi hapa, nikamwambia mna uhakika mapadri wanakuja? Kwa sababu mwaka jana tulikuwa mapadri wawili na shemasi mmoja. Kuna shemasi ambaye ni padri sasa, Father Dimoso alikuwa shemasi, na baada ya hapo tunaanza kuzungukia majengo. Kwa hiyo lengo langu kubwa si kwamba nitashindwa kuongoza misa, lakini nilikuwa naulizia mapadri wengine kwa sababu baada ya hapa kuna kubariki majengo, kupita mawodini kusali na wagonjwa na kubariki pia vifaa tiba. Sasa ukitaka kujua ukubwa wa hospitali hii, siku ya leo ndo tunajua. Padri mmoja akasema, "Father, nimenyunyizia maji mpaka mkono unauma." Sasa leo tupo wanne, kwa unajua kazi haitakuwa ngumu sana. Na washukuru sana mababa kwa kuja kutunga mkono na kushiriki pamoja katika adhimisho hili na yale yanayofuata. Niwashukuru ninyi nyote wafanyakazi wa hospitali ya Mtakatifu Gemma Galgani, masista wote ambao mmetenga muda wenu kuja kusali na kushiriki adhimisho hili siku ya leo. Karibuni sana na asanteni sana. Wahudumu, wafanyakazi, madaktari, wauguzi wote ambao mnafanya kazi katika hospitali ya Mtakatifu Gemma Galgani. Yamesemwa mengi juu yenu, shukrani na hayo ambayo watu wamependa myatekeleze kwa ajili ya ustawi wa afya za watu, hasa afya ya mwili, na kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo Mwenyezi Mungu amewapenda muifanye, basi myazingatie hayo. Tunatambua uwepo wa kila mmoja wetu hapa. Tuna waseminari wa shirika Damu Azizi, mabradha, umeona hapa mabradha wa SJM, waseminari wa jimbo, wanakwaya, wageni waalikwa. Karibuni sana na asanteni sana kwa kuja. Mimi ya kwangu ni hayo tu. Nawatakia maadhimisho mema ya siku hii ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa hospitali hii. Tumsifu Yesu Kristo. St. Gemma Day. Upendo, huruma na huduma. Asanteni. Basi naomba nimwalike baba kwa baraka. Sasa hapa nimemwambia tu ikiwezekana afanye baraka mbili, baraka ya majengo na vifaa tiba, lakini pia baraka ya vile ambavyo tutamezeshwa siku ya leo, sio vidonge lakini.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa Omba kwa Mungu baraka. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. E Mungu uliye asili ya baraka yote, unayeratibisha vitu vyote kukuelekea wewe, tunaomba baraka yako iwe na majengo haya ya hospitali hii ya Mtakatifu Gemma na vifaa tiba ambavyo vinatumika hapa kwa ajili ya kuwaganga wanao uliotuweka hapa ulimwenguni. Uwe mlinzi wa mazingira haya, uwe daima mlinzi wa vifaa vyetu vya kazi, uwe nguvu na chemchemi ya ujasiri wa kufanya kazi kwa wafanyakazi wanaohudumu katika kituo hiki. Uwe mlinzi wa majirani ambao wanakizunguka kituo hiki na kuwa mabalozi wazuri wa kituo hiki. Bariki shughuli zote zinazofanywa na kila mmoja wetu. Wape matumaini wagonjwa wanaokuja hapa kupata tiba, na wote wakija hapa wakumbuke kwamba wewe ndiyo asili wa mambo haya, na watakayofanikiwa kuyapata wayalete kwako kwa moyo wa shukrani, na hakika usituache, hatimaye tuweze kutambua uwepo wako, na mwisho wa siku sisi wote tutakaohudumu kituo hiki na kwingine kokote, utujalie urithi wa uzima wa milele. E Mungu uliye asili ya mema yote, katika kusanyiko hili tutashiriki mapaji yaliyoandaliwa na wanajumuiya hii. Tunaomba baraka yako ikawe juu ya hayo, tukiyatumia tuzidi kupata nguvu ya kukumbuka wewe na kukutumikia vema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Salamu Maria, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, ubarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Yesu
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Tuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Baba yetu
Uliye mbinguni, litukuzwe ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
jina lako litukuzwe,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Wako ufike,